Injili ya Yohana sura ya 12 na mstari ule wa 19, neno la Mungu linasema, basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba hamfai neno lolote, tazameni ulimwengu umekwenda nyuma yake. Hao Mafarisayo waliyasema maneno haya wakati Yesu anatoka Bethania kuelekea Yerusalemu, na watu wengi sana walikusanyika kwenda kumlaki Yesu. Lakini walikusanyika pia watu wengine ambao lengo lao lilikuwa ni kwenda kumuua Lazaro ambaye alifufuliwa na Yesu, ambaye kimsingi ndio alikuwa sababu kubwa ya watu wengi kumfuata Kristo. Sasa Mafarisayo wanaona jopo la watu ambao wamekusanyika na kumfuata Yesu, wanaambizana sasa wao kwa wao kwamba mnaona hamfuati. Yaani anasema mnaona, wanasemezana wao kwa wao, mnaona kwamba hamfai neno lolote. Wote wanakwenda nyuma yake. Tunajifunza nini kutokea katika mstari huu? Wewe ambaye umeokoka, adui hapendi kuona unaendelea na wokovu. Anatamani akurudishe nyuma, kama ambavyo Mafarisayo walitamani wamuue Lazaro arudi kufa tena pamoja na kufufuliwa na Yesu Kristo. Sasa adui atatumia kila njia kutaka kukurudisha nyuma na kutia moyo, songa mbele. Haijalishi unakutana na changamoto gani, songa mbele. Yesu yuko pamoja na wewe, akusaidie na akuvushe na utafika salama. Jambo la pili tunalojifunza kutoka katika kifungu hiki, katika mstari huu, wewe ambaye bado hujampa Yesu Kristo maisha kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, adui atatafuta kila sababu ya kusababisha wewe usimpokee Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yaani usiokoke. Ubaki kuwa mtu wa dini, mshika sheria kama wao walivyokuwa, lakini wanasahau kuzingatia mambo ya msingi yanayohusiana na moyo na maisha na patanisho kati ya wao na Mungu. Sasa atakupa vielelezo mbalimbali ambavyo kimsingi ni sababu tosha ya kukuambia wewe hauna sababu ya kuokoka. Aidha anaweza akakuonyesha labda watu ambao wanajiita kwamba wameokoka lakini maisha yao hayako sawa, na anakuambia unaona sasa kuna tofauti gani kati ya wewe pamoja na hao watu. Sikiliza, wokovu ni wa mtu binafsi na wokovu ni wito kutoka kwa Mungu mwenyewe. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huna sababu ya kupotea baada ya kusikia kwamba wokovu ni kwa ajili yako. Na kutia moyo, pokea leo Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nawe utaokoka. Amen. Nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Samuel Mtasha, nimeokoka na mpenda Yesu, niko DRT Mbagala Kingugi. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.